Leo tunazama ndani kabisa ya nukuu moja yenye nguvu isiyo na kifani kutoka kwa gwiji wa uvumbuzi, marehemu Steve Jobs. Alisema, "Muda wako ni mchache sana, kwa hivyo usiupoteze hata chembe kwa kuishi maisha ambayo si yako na kuishi maisha ya mtu mwingine." Maneno haya mafupi yana ujumbe mzito sana na wa kweli. Steve Jobs alitukumbusha ukweli muhimu ambao mara nyingi tunausahau katika harakati za maisha yetu. Maisha yetu hapa duniani yana kikomo, ni mafupi mno. Sisi binadamu mara nyingi tunajikuta tukiangukia mtego wa kufuata mkumbo. Tunafuatilia matarajio ya wengine, iwe ni matarajio ya familia, marafiki au hata jamii kwa ujumla. Tunajaribu kuendana na viwango vya mafanikio vilivyowekwa na wengine, tukisahau kabisa sauti yetu ya ndani, ndoto zetu halisi na matamanio yetu ya kweli. Ukweli ni kwamba kila mmoja wetu amezaliwa na kusudi la kipekee na kila mmoja ana safari yake binafsi ya maisha. Kujaribu kuvaa viatu vya mtu mwingine au kuiga njia yao ya maisha kunatunyima fursa ya kuleta mchango wetu wa kipekee duniani. Tunapoteza nafasi ya kuacha alama yetu wenyewe, alama isiyofutika, na badala yake tunajificha kwenye kivuli tukiishi maisha yasiyo na uhalisia wetu. Sasa hebu tujiulize, nini hasa kinatokea tunapoamua kuishi maisha ambayo si yetu? Kwanza kabisa, tunapoteza furaha ya kweli. Furaha ya kweli inatokana na uhalisia, kuishi kile unachoamini na kufuata ndoto zako. Unapoishi kwa ajili ya wengine, unajikuta ukiwa umejawa na hisia ya huzuni, hata kama kwa nje unaonekana umefanikiwa. Pili, tunapoteza ubunifu wetu. Kila mmoja wetu ana uwezo wa kipekee wa kuunda na kuvumbua, lakini shinikizo la kufuata njia za wengine linaua cheche hiyo ya ubunifu. Tunakuwa robots, tukifanya kile tunachoambiwa badala ya kile tunachohisi au kufikiria. Tatu, tunapoteza muda wa thamani. Muda ni rasilimali pekee ambayo haiwezi kurejeshwa. Kila dakika unayoitumia kuishi ndoto za mtu mwingine ni dakika unayoipoteza katika kujenga maisha yako mwenyewe. Na mwisho, tunajenga maisha ya majuto. Hakuna kitu kibaya kama kufika mwisho wa maisha yako na kutambua kwamba haukuishi maisha uliyotamani. Majuto hayo yanaweza kuwa mzigo mzito sana kubeba. Fikiria kijana anayetaka kuwa msanii wa muziki, lakini familia inamsukuma awe daktari kwa sababu hiyo ndio njia salama. Akikubali shinikizo hilo, atakuwa anaishi ndoto za mtu mwingine badala ya ndoto zake. Na hapo ndipo frustration, huzuni na kutokuridhika maishani kunaanza. Kama tulivyosema, maisha hayana replay button. Huwezi kurudisha nyuma muda uliopita. Kila sekunde inayopita imepita kabisa. Ndiyo maana Steve Jobs alituonya tusipoteze hata chembe ya muda wetu wa thamani kwa kujaribu kuishi kivuli cha wengine au kuwafurahisha watu. Huu si ujumbe wa ubinafsi, bali ni ujumbe wa kujitambua na kujithamini. Hii ni changamoto yako mwenyewe kuchukua hatua za makusudi. Ni wakati wa kujisikia huru kutoka kwenye minyororo ya matarajio ya wengine. Ni wakati wa kuishi maisha yanayokupa furaha ya kweli, maana halisi na amani ya ndani. Watu wanaweza kukupa ushauri mwingi, lakini kumbuka, hakuna mtu anayeweza kuishi maisha yako kwa niaba yako. Jukumu hilo ni lako peke yake. Wewe ndio nahati wa meli ya maisha yako. Hivyo basi, sasa ni wakati wa kutulia na kujiuliza maswali muhimu sana. Je, maisha unayoishi sasa hivi ni maisha yako halisi, yanatokana na matakwa yako dahiti, au ni matokeo ya shinikizo kutoka kwa jamii, marafiki au hata familia? Je, unaishi ndoto zako mwenyewe au ndoto za wengine? Kama bado hujaanza kufuata ndoto zako, kama unajisikia umenaswa kwenye njia isiyo yako, basi tambua kwamba sasa ndio wakati sahihi kabisa wa kuanza mabadiliko. Usisubiri kesho, usisubiri wiki ijayo, anza leo. Badili mtazamo wako, chukua hatua madaduti na uwe mkweli kwa nafsi yako. Jiamini, jithamini na thubutu kuishi maisha unayotamani. Hii ndiyo siri ya mafanikio ya kweli na furaha isiyo na mkimo.
Huo ndio ujumbe wa leo kutoka PesaVibe. Usipoteze muda wako wa thamani kuishi maisha ya mtu mwingine. Acha alama yako mwenyewe duniani. Kama umepata hamasa na mafunzo muhimu kutoka kwenye video hii, tunakuomba kwa heshima kubwa like video hii, share na marafiki na familia yako, na muhimu zaidi, subscribe kwenye chaneli yetu ili usikose mafunzo na hamasa zaidi tunazotoa kila wiki.